Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ikiwa tuendelea katika mwezi wa Ramadhani, huku tuko katika kumi la kwanza, kumi la rahma, kumi la watu kusikitikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu kuonewa na Mungu Jalla, na huku tukiendelea na darasa zetu na mafundisho polepole, ili watu wachache kupata faida na kusikiza yaliyo zuri kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko katika kueleza au kufasiri au kubainisha ma fi Ramadhan, mambo yaliyo katika Ramadhani kwa muradi wa Subhanahu wa Ta'ala katika siyam. Akasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana lengo katika siyam, ana lengo katika watu kufunga, lengo la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa ni katika wenye kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyotangulia kueleza, hili lengo la takwa ni limekusanya mambo mengi sana wakafikia katika kuitwa sisi ni muttaqin. Tukaanza na al-ikhlas, ambao tukaeleza ikhlasi maana yake na madhumuni yake na yanayofungamana na ikhlas. Jana tukaeleza mambo yenye kuharibu al-ikhlas, tukasema ni mengi, lakini tuchukue mambo manne ambapo kwamba yenye kuharibu ikhlas. Kwanza ambalo tuliloeleza ni kuwa arriya. Tukaeleza jana arriya, ria ni nini na ni ria ni vipi, na mtu akiwa ria huwa vipi ikhlas. Leo tabaruku pia kueleza la pili, as-sum'a. As-sum'a, sum'a imetokana na kilma cha Kiarabu samia, imetokana na kusikia. Ria na sum'a ni vitu vakaribiana au ni vitu vaoana. Ria ni mtu kufanya vitendo ili apate kuonekana, mtu afanye kitendo apate kuonekana watu. Suma ni kufanya upate kusikiwa na watu. Suma ni mtu kufanya kupata kusikiwa na watu. Kwa hiyo ria hasa yake ni albasar. Ria katika hawasi zake ni albasar, ni mtu kuonekana. Na suma hasa yake ni asamu, mtu kuwa ataka kusikiwa, ataka watu wamsikie, ataka watu wasikize, wa komenti katika mazungumzo yake, Asuma, mtu aweza kuwa atasoma Qur'ani kwa sababu watu wamsikie fulani ni msomaji mzuri, au awe atatoa darsa asikiwe kwa kuwa fulani ni mzungumzaji mzuri, au awe ataleta dhikri asikiwe fulani aleta dhikri kwa uzuri, au wama ila dhalik. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kulipa watu sampuli hii, Mtume atuambia hadith, man raa raa Allahu bihi, mtu yote atakayefanya jambo kwa sababu ya kuonekana, kwa sababu ya ria, basi Mwenyezi Mungu naye raa Allahu bihi, Mwenyezi Mungu humdhihirisha akampelehesha katika watu. Wa man sama sama Allahu bihi, na mtu yote atakayekuwa na suma afanya kwa sababu ya kusikiwa, afanya watu wamsikie, basi Mwenyezi Mungu naye sama Allahu bihi, Mwenyezi Mungu humletea fedheha katika kule kusikiwa kwake, humletea fedheha, akajulikana kwa kuwa huyu lengo lake lilikuwa ni kusikiwa, lengo lake lilikuwa ni kuwa watu wamsikie namna kwamba alikuwa akizungumza, namna ambayo kwamba alikuwa akihutubu katika hotuba yake. Kwa hiyo kuna hatari kubwa sana, kama namna tulioeleza hadithi ya jana, katika watu ambao kwamba watawashiwa moto mwanzo, mmoja wao ni kuwa mtu alikuwa akisoma Qur'ani uzuri, akisimamishwa katika kwenda kupelekwa motoni, atamwambia ya Rabbi, mimi nilikuwa nikisoma Qur'ani katika umri wangu huo. Basi wewe umesoma liqala qari, umesoma kwa sababu watu kusikia, wapate kusema wewe ni msomaji hodari zaidi. Kwa hiyo haya tukiyafanya kwa namna hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyachukua kwa namna ile ambayo sisi tumefanya. Kwa hiyo ni hatari kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akisema akhwafu ma khafu alaikum ulama usu, watu ambao watakuwa ni wanazuoni, au kwa hadithi kuna khutaba fitna, makhatibu ambao kwamba wenye majaribio, wenye mitihani, wenye kuleta fitna katika society, ambao kwamba mmoja wao katika fitna ni kuwa suma, watu watakusikiwa. Khutba wa wengi katika zama kama hizi, wasomaji ni wengi katika zama kama hizi, lakini wachache ambao wataka wajha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna umuhimu sana watu tusafisheni nia zetu, asomao Qur'ani, aletao darsi, aletao dhikri, afanyao katika mambo yenye kusikia watu, iwe itakuwa sumaa yetu ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mwenyewe yeye ndiyo tumfanyie liwaje. Tuwe na ikhlas katika kuzungumza, tuwe na ikhlas katika kufanya. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, siku ya Kiyama, wale ambao kwamba wenye kufanya kwa sababu ya kusikiwa, pia kuna watu hufanya kwa sababu ya kusikiwa, sio kuona peke yake. Mtu aweza kuwa atafanya amali zake usiku, atasoma tahajjudi, atasoma Qur'ani, atafanya afanye zima. Asubuhi akiamka ende akaeleze watu, bwana nimechoka leo, leo siwezi kufanya lolote, leo hata kazi siwezi. Kwa nini? Kwa sababu jana nimekesha katika tahajjud, jana nimekesha katika kusoma Qur'ani. Hii ni moja katika suma, utaka watu usikie kwa sababu wewe umefanya kitu gani, wewe umeleta mambo gani jana ambao uliyofanya katika mambo ya kheri. Bwana, nimetoa jana, nimekwenda mahali fulani na fulani na fulani, nimegawanyia maskini hiki na kile na kile. Nimefanya kwa sababu suma, watu wapate kukusikia, watu wapate kuwa watayajua yale ya kheri ambapo kwamba ulikuwa umeyafanya wakati wako siri. Mwenyezi Mungu subhanahu yakshifu Allahu an saqi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajidhihirisha jalla jalaluhu. Basi hapo watakaomuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yasjudu kullu mu'minin wa mu'mina, Kila muumini na muumina watamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayabqa man kana yasjudu fi dunya riaan wa sum'a, atabakia yule amezukua katika dunia akimsujudia Mungu riaan wa sum'a, kwa sababu ya ria, kwa sababu ya kusikiwa, kupata suma, awe atasikiwa na watu. Hawa watu sampuli mbili watabakia, watake kusujudu. Fayadhhabu liyasjud, mtu atatoka aende atake kusujudu, fayaudu dhahruhu tabakan wahida, yale maungo yake yatakuwa tabakan wahida. Imam An-Nawawi yasema tusome hii aya, ikra ma shit yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Yud'auna ila sujudi wa hum salimun, walikiitwa katika kusujudu na wao maungo yao sio kama yalivyofanywa leo kuwa hawezi kusujudu hiyo siku ya Kiyama. Walikisujudu sawa sawa, wa hum salimun, ni wazima wako sawa sawa, lakini kule kusujudu kwao walikuwa sio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa riaan wa suma. Leo maungo yamegandishwa, hawawezi hata kuinama kuweza kusujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni mfano ambao mtu amekwenda akamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya suma, kwa sababu ya kuweza kusikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu, kusikiwa na binadamu ambao kwamba watakaokuwa wamsikie kwa uzuri. Kwa hiyo suma ni kitu ambacho kwamba si kizuri. Suma, kutaka watu wakusikie, ni kitu kizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hadithi iliyopokewa na Bashir al-Juhani, asema man kama bi khutbatin, mtu yoyote atakayesimama kuhutubu, la yaltamisu biha, hatafuti kitu chengine, illa riaan wa sum'a, isipokuwa ria, watu wamuone, wa sum'a, na watu wamsikie, au kafa Allahu azza wa jalla mawqifa ria'in wa sum'a. Kwa hiyo amali zetu zina hatari ndiye zote, hatari ya kuzifanya tukazieleza watu wapate kuzisikia, hatari ya amali za kusikiwa ambazo tutazisikizisha watu kwa sababu watu watusikie tufanya mazuri. Hukumu zote mbili utaona zafanana. Ndio tukasema mwanzo, zitu ziwili hizi za wana, ria na suma, ni zitu ziwili za wana ambazo kwamba takriban zaenda pamoja. Kwa hiyo tusifanyeni mambo tukataka kusikiwa, fulani yuwafanya, fulani yuwa. Mwingine aweza kufanya kisha akakwambia umesikia leo maneno ya leo, akitoka msikitini umesikia zimondo, umesikia namna. La, hii itakuwa ni suma, itakuwa wataka wale watu waweze kusikia kwa kuwa wewe umefanya kwa sababu. Sasa tufanyeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibtighaa wajhi Allah. Al-Imam An-Nawawi, Imam Saadi na wengineo wengi wasema hukumu ya riya na hukumu ya suma, hukmuha hukmu riya. Suma hukumu yake ni hukumu ile ile ya riya. Riya ni kuwa wafanya kwa sababu ya mwenye kuonekana na watu, suma ni kuwa wafanya kwa sababu ya kusikiwa na watu. Suma ni mbaya moja kwa moja? Tujiulize, suma ni mbaya moja kwa moja au suma, kuna suma mzuri, kuna suma hasana na suma sayya, kuna suma mzuri na suma mbaya. Naam, kama vile vile kulivyo na ria ambapo kwamba kufanya kulikuwa kuzuri na kuna kufanya kwa ria, Zitu ziwili ambapo kwamba zipo. Na suma pia kuna suma ambayo kwamba ilikuwa mzuri na kuna suma ambayo kwamba ilikuwa mbaya. Kuna kufanya mtu subhanahu akadhihirisha jambo lake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia iliyokuwa mzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasikizisha watu kuwa huyu mtu amekuwa ni mtu mzuri, mtu ambaye kwamba alikuwa wasawasawa. Angalia hadithi mfano ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi ya kwamba alikuwa amekaa na masahaba zake, ikapita janaza ile ikasifiwa na masahaba, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wajabat. Ikapita janaza ya pili ikapondwa na wale masahaba ambao kwamba walikuwa pale, ikapita Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajabat. Masahaba wakashangaa, hii wajabat ya Rasulullah nini? Mtume akasema janaza ya kwanza wajabat lahul janna, yule aliyoko pale ndani imepasa yule mtu aingie peponi kwa sababu ya suma yenu hasana, namna mlomtaja vizuri, namna mlokuwa mkimsifu uzuri, amepasa kuingia peponi. Na huyu wa pili, namna mlomsifu vibaya, mlomtaja vibaya, imepasa yeye pia aingie motoni kwa sababu ya namna ambayo kwamba mlomtaja. Kwa hiyo suma la huyu angelikuwa na suma mzuri ya kuwa yuwasikiwa na watu, angelikuwa kufikia pahala kwamba kuweza kuwa watu wamtaje kwa sababu walivyomsikia. Walimsikia na Mwenyezi Mungu aliwasikizisha. Angalia Nabii Ibrahim alayhi salam katika dua nyingi alizokuwa ameomba, moja ya dua yake aliomba waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ya Rabbi, na mimi nijalie niwe nitatajika uzuri katika watu watakaokuja baada yangu mimi. Nabii Ibrahim atakutajika vizuri. Je, ilikuwa ni sum'a, ataka kusikiwa na watu ili watu wamsikie na yeye wapate kumtaja? La, hasha wakalla. Amuomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe atafanya mazuri ambayo kwamba yatakuja kutajika na watu, watu watamfuata kwa ni kielezo kizuri, kielezo cha kufuata, ni kiigizo cha kuweza kufuata. Ndio kama Nabii Ibrahim mila yake mila hanifia, mila ambayo kwamba ilikuwa mzuri ikakubalika na watu wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtilia katika yale ambayo kwamba alikuwa akiyakusudia yakawa sampuli. Kwa hiyo suma, mtu kutafuta suma hasana iko kutafuta utajo ambao kwamba uliokuwa mzuri, watu sikutaji. Hili ni jambo liko katika sheria, jambo liko katika dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam safari moja kuliteta watoto wawili, mtoto wa Kiansari na mtoto wa Muhajirin, wakawa wateta. Fakasa ahaduma al-akhar, katika kule kuteta kwao mmoja akampiga kofi mahali ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hataki watoto wapigwe hapo wala watu wapigane mahala kama hapo, akampiga katika duburi yake. Mmoja akaanza kunadi ya lal ansar, na yule muhajiri naye akaanza kunadi ya lal muhajirin. Huyo akawaita maansar, huyo akawaita muhajirin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifanya jambo lile ni baya. Msema nini? Mfanye nini? Msilete dawa za jahilia namna hii. Abdullah ibn Ubay bin Salul, kwa sababu alipigwa kofi ni mtoto wa Kiansar, ilipomfikia habari kama hii akasema la yukhrijanna la azu minha al-adhal, wallahi tutakaporudi Madina tutamtoa Muhammad na watu wake Muhajirin. Akawaita hawa ni adhal. Sayyidina Umar bin Khattab amwambia, ya Rasulullah, mimi nimkate shingo yake. Madhumuni hapa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la, muate ya Umar, watu wasije wakasema Muhammad yuwaua watu wake, watu wasije wakasema Muhammad yuwaua watu wake, auwa Waislamu, auwa wenzake. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna kitu kingine alichokuwa akitafuta isipokuwa asumal alhasan, suma iliyokuwa mzuri, watu wasikia vizuri, lakini wasisikie mambo mabaya, wasisikie mambo ambayo kwamba yasiotakikana. Kwa hiyo Muislamu kwa kuwa awe asikiwa vizuri, hii ni shima. Alislam ni shima din, ni kuwa ni maumbile tuwe tutafanya mazuri tusifanye mabaya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo atawasikizisha watu, watu waweze kukusikia kwa kuwa wewe umeyasema mazuri mazuri kama yale yawe yatajulikana. Ndio Nabii Allah Yusuf alayhi salam, hawa ni mitume, alipokuwa aambiwa atoke kule jela akasema sitoki, rudi ili ila rabbi fasaluhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahun, nenda kwa yule kutuma, nenda kwa bwana wako, nenda kamuulize kwa nini wale wanawake walijikata mikono yao, kwa sababu suma ilikuwa imeenea katika mji, imeenea suma mbaya, kwa kuwa Yusuf alayhi salam alimtaka Zulekha kwa nafsi yake. Suma hii akawa rudi, nenda kamuulize kwa nini. Ikaletwa tena kesi, Zulekha akaja mbele za watu akakiri kwa kuwa yeye ndio alikuwa mbaya, yeye ndio alimtaka Yusuf. Ilipofutika suma ile mbaya, akatoka alana hashasha alhaq, akakubali sasa kutoka jela akiwa muazzaz mukarram. Suma mzuri, suma mzuri iko, asumatul hasana iko suma, mtu kujitafutia suma mzuri. Usende ukakaa mahala pachafu kisha huku wataka suma iwe mzuri. Wewe vikao vako ni katika milango ya baa, vikao vako wakaa na watu majambazi, vikao vako wakaa mahali ambapo kwamba wasokua, kisha wataka utajiri mzuri, wataka utajike kwa sawasawa, wataka suma hiyo itakuwa yako ni mzuri. La, haitakuwa. Kaa na watu wema, kaa na watu wa sawasawa, kaa na watu ambao kwamba walikuwa, usikae mawadhi utoma, usiwe na mali ambapo kwamba patiliwa shaka, pahali ambapo kwamba watu watakuwa wakikutaja suma yako itakuwa nzuri, suma yako itakuwa ni mbaya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kujisafisha na mawadhi utohma, Mtume alipokuja Safia katika Ramadhani kumi lake la mwisho, katika Mtume yuko katika itikafu ya msikitini kwake, alipokuja baada ya kumkidhia haja zake, Mtume sallallahu alaihi wasallam kamshindikiza Safia kwenda zake nyumbani. Alipokuwa ametoka naye, kuna masahaba alikutana nao, masahaba kama wale. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipowaona wale masahaba, innaha Safia, huyu Ummul Mu'minin. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, je, wadhania sisi tutakudhania vibaya? Akamwambia, la, inna shaytana yajri min ibni adam majra, shetani humpitia binadamu mahala pa damu, mahala inapopita damu, ndani ya mishipa damu, shetani naye hapo ndio akenda akamshawishi binadamu, akamshawishi katika kumharibia amali zake. Kwa hiyo sitaki muwe mtanifanyia tuhuma katika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia, yotoka katika mawadhi tuhuma, hataki kuwasoma iwe mbaya. Leo wale masahaba waliomuona wawe watatoka waambie wenzako, tumemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na toto lingine, Mtume amefuatana na chuma, Mtume akajisafisha, inaa Safia. Lakini wewe leo uonekane kikao kaa na wanawake, ukisafiri una watu ambao kwamba si Ukionekana onekana ala pashari, suma sayia, suma ambayo kwamba ilikuwa mbaya. Kwa hiyo suma, kuna suma mbaya ambayo kwamba ni suma ya kufanya watu wakusikie, na kuna suma mbaya ukawa utajiweka mahali ambapo kwamba palikuwa pabaya, watu wakaweza kuwa wakutaje vibaya, wakusikike vibaya. Na kuna suma hasana, suma tayyiba, watu wakaweza kuwa. Kwa hiyo kuna suma sampuli nyingi ambapo kwamba zilioko, hizi zote ni suma ambapo kwamba zina daraja zake, lakini suma ambapo kwamba yenye kutukosesha amali, tusiwahi kukaa katika suma ambapo kwamba tufanye amali kisha tutake kusikizisha watu watutambue kuwa sisi ni watu bora, sisi ni watu wazuri, sisi ni watu wa kheri, twafanya kheri. Kila mtu afiche mambo yake amwekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu afiche kisomo chake, hutuba yake, Qurani yake anayosoma, dhikri zake, zote hizi ziwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ifanywa lillahi, itakuwa kama Nabii Allah Ibrahim, waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Leo kina al-Imam Shafi'i watajwa, kina Imam Abu Hanifa watajwa, kina Imam Ahmad, Imam Malik na wengi waliokuwa wazuri, wote watajika kwa sababu wao walimfanyia Mungu na Mungu akawadhihirisha kwa watu wakaweza kutajika vizuri. Kwa hiyo na sisi fanyeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusifanye moja kwa moja kwa sababu ya kusikiwa na watu, ili watu watuone sisi ni wazuri, tuone tufanya mazuri, ili tutajike kwa njia ambayo kwamba ilikuwa nzuri. Mwenyezi Mungu atuepushie sifa hizi mbili, riaa na suma, kwamba sifa zisizo nzuri za kuweza kutuharibia ikhlasi yetu, za kutuharibia mambo ambayo kwamba twayafanya katika ibada zetu ziweze kuharibika. Inshallah, haya ni mawili ambayo tuliyoyataja katika manne. Tuache hapa, tukome hapa, ili kila kikiwa kidogo. Siku hizi tuna maradhi ya kusikiza, hatutaki kusikiza, tunataka kusikiza mengine. Muziki tunaweza kusikiza 24/7 hatutochoka, lakini maneno ya Mungu watu kusikiza kumekuwa ni kidogo sana. Kila tukisikizishana kidogo kidogo, ili yaweze kukaa katika akili. Inshallah taala, kesho tutaeleza al-ujub, mmoja katika ambayo yenye kuharibu al-ikhlas pia ni al-ujub. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.